Mitandao ni mtu ambaye kama anatapatapa vile, kwa sababu ni mtu ambaye watu wameshamshtukia, wasanii, watu wa kawaida, kwamba ni mtu yule ambaye ni anapenda pesa sana. Kwa hiyo sometimes anaweza akawa akikaa na mtu, zamani alikuwa anajibebesha mimba apate mtoto, maana yake atapata pesa kupitia yule mtoto, lakini this time tayari watu wameshamshtukia, hakuna ambaye yuko tayari kumpa mimba tena. Kwa hiyo kupitia hilo ameona it's better basi aje ajipeleke kwa wachezaji mpira ili maybe anaweza kupata kitu. Lakini kwa upande wangu mimi namuona soko lake lishaisha, lilishakwisha kwa kweli. Yaani Hamisa alikuwa zamani, this time wanakuja wengine wapya. Yeye muda wake umeshaisha, alafu ameshazeeka, ameshakuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo ni kweli anajishobokesha, na mimi nimeona yani sio mtu ambaye ana value tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa atulie tu, aangalie watoto wake ambao wameshazaa, aangalie familia, atafute pesa kwa njia nyingine. Lakini mimi siwezi kuingia kwenye hilo kwa sababu sijawahi kujishobosha kwa msanii, kwa mchezaji mpira yoyote yule, hata even msanii. Wanaume wake wote ni wa ajabu ajabu. Cha kwanza, hawana mionekano, hawana pesa, hawana maisha. Kwa hiyo yeye anawachukua wamfanyie kile anachotaka yeye, lakini hawana future yoyote. Na mimi maisha yangu nilivyo na nilivyojitegemea, siwezi kuwa na wanaume wa namna ile, type ile. Hata hawezi kunisogelea. Kwa hiyo siwezi kudate na watu wa namna ile. No. Unajua mimi kwanza, cha kwanza siwezi kudate na mtu ambaye yuko under age. Yaani age nilionayo mimi ni date na mwanaume ambaye yuko chini ya miaka yangu. Siwezi, siwezi. Na haiwezi kutokea. Kwa sababu cha kwanza hata huyo mtu mwenyewe alikuwa naye huyo dada, cha kwanza hawezi hata even kunisogelea. Muonekano wake, jinsi alivyo, hawezi hata kuniambia eti anisalimie, hata mambo, hawezi. Ana level zake ndo kuzaa huyo dada, lakini sio level zangu. Alafu cha pili, ukidate na mtu ambaye yuko chini ya umri wako, ina maana yake unamlea, ni mtu ambaye akili yake ni ndogo, akili yake haijakuwa. Yaani sasa unalea na mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi huyo dada yani atateseka sana tu, kwa sababu anapenda vitu vidogo na vitu vidogo ni stress.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania na zile trending zote za town. Aggy Baby, moja kati ya dada yetu ambaye tumekuwa mara kadhaa tunapata wasaa wa kuzungumza naye story mbili tatu ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Wanamuitaga expensive baby. Eh? Niliona juzi bwana unasema sasa hivi umepanda daraja. Yaani hata mahari imeongezeka. Hongera.
Asante. Yeah.
Kilichofanya iongezeke ile mahari ni
Mimi unajua ninavyokuwa ndio thamani yangu inaongezeka kwa sababu nazidi kujielewa, nazidi kuwa na akili ya maisha, nazidi kuwa na exposure ya maisha. Kwa hiyo obvious naona thamani yangu ile niliyoitaja ni ndogo sana. Yaani na deserve more kuliko ile niliyoitaja mara ya kwanza.
Mara kwanza ilikuwa ni milioni 200. Sasa
No, no, milioni 500.
500, yeah.
Yeah.
Milioni
Sasa hivi nimepandisha mpaka B1.
Bilioni 1
Yes.
Ambaye atakuwa tayari aongeze mzigo.
No, wako wengi, sio watakayekuwa tayari. Wapo wengi na wameshanitafuta wengi, sio tu kwenye Instagram. Wengine wamenitumia mpaka barua kabisa za maombi ya kutaka kuonana na mimi kuongea kuhusiana na mahari yangu niliyoitaja. Kwa hiyo wale ndio wamenifanya nione kwamba mimi kwa thamani yangu ni kubwa. Kwa hiyo na deserve kuongeza, sio ile kwa sababu wamejaa wengi sana. Yeah.
Jana bwana, nikiwa kwenye mtandao wa Instagram, moja kati ya comment ambayo ilinifanya nikukumbuke na nikacheka. Ni story ambayo inaendelea sasa hivi ambayo ni trending story pia, ambayo inazungumza kuvunjika kwa ndoa ya dada yetu Shilole pamoja na aliyekuwa mume wake Romy 3D. Kwenye posti za hiyo ndoa kuvunjika, akahusishwa Aggy Baby pia kwenye comment kwamba kuna yule dada yenu anayesubiri Shilole aachane na bwana amchukue yeye. Atajwa pale Aggy. Watu nadhani wamekumbusha last time wakati Shilole ameachana na Uchebe, alafu ikaja kuonekana kwamba wewe umeingia kwenye mahusiano na Uchebe. Ndio maana wakasema kwamba unasubiri Shilole aachane na mwanaume ili umchukue wewe. Kwanza tuanzie kwenye story ya nyuma kidogo ambayo ilishawahi kutokea. Story yako ya kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na Uchebe wakati tu ambao alitoka kuachana na Shilole. Ilizungumzwa sana, lakini mpaka leo hakuna ukweli ambao unaelezeka kabisa kwamba ni dhahiri mlikuwa mna date. Ukweli wa story yako wewe na Uchebe iko vipi?
Ukweli ni kwamba mimi na Uchebe hatukuwahi kuwa na mahusiano. Hiyo ni ile ilikuwa tu ni just entertainment. Sinajua yeye, mimi kipindi hicho nilikuwa tayari niko katika masuala ya entertainment na yeye alikuwa anaingia katika field yetu. So ilikuwa tu ni mazungumzo fulani ya kufanya like a drama, lakini hakuna ukweli wowote ambao mimi na Uchebe tulikuwa na mahusiano. Kwa sababu hakuna video, hakuna picha, hakuna chochote kinachoonyesha mimi na Uchebe tulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo mimi na Uchebe hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Yeah.
Hujawahi kuwa na mahusiano serious kabisa ya kweli?
Hatujawahi, yani hatujawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa. Hatujawahi, ilikuwa ni entertainment tu, lakini ilifika wakati wake ikaisha, lakini hatujawahi kuwa na mahusiano.
Hiyo comment ambayo nimeiona mimi ambayo sasa nimekufikishia pia, ambao wanasema kwamba unasubiri Shilole aachane na wanaume zake ili uchukue wewe.
Ha, serious.
Yeah.
Unajua mimi kwanza, cha kwanza siwezi kudate na mtu ambaye yuko under age. Yaani age nilionayo mimi ni date na mwanaume ambaye yuko chini ya miaka yangu.
Huwezi.
Siwezi, siwezi. Na haiwezi kutokea. Kwa sababu cha kwanza hata huyo mtu mwenyewe alikuwa naye huyo dada, cha kwanza hawezi hata even kunisogelea. Muonekano wake, jinsi alivyo, hawezi hata kuniambia eti anisalimie, hata mambo, hawezi. Ana level zake ndo kuzaa huyo dada, lakini sio level zangu. Alafu cha pili, ukidate na mtu ambaye yuko chini ya umri wako, ina maana yake unamlea, ni mtu ambaye akili yake ni ndogo, akili yake haijakuwa. Yaani sasa unalea na mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, huyo dada yani atateseka sana tu, kwa sababu anapenda vitoto vidogo na vitoto vidogo ni stress. Kwa upande wangu mimi siwezi kuchukua watu kama wale, no.
Maana yake jibu lako ni kwamba wewe huwezi ukachukua mwanaume aliyeachwa na Shilole kama ambavyo watu wanasema.
Wanaume wake wote ni wa ajabu ajabu. Cha kwanza, hawana mionekano, hawana pesa, hawana maisha. Kwa hiyo yeye anawachukua wamfanyie kile anachotaka yeye, lakini hawana future yoyote. Na mimi maisha yangu nilivyo na nilivyojitegemea, siwezi kuwa na wanaume wa namna ile, type ile. Hata hawezi kunisogelea. Kwa hiyo siwezi kudate na watu wa namna ile. No.
Ukiona staili ya mwanamke mwenzako kama huyo, anakuwa kwenye chain yake ya mahusiano, anakuwa tuna wanaume wa aina hiyo kwa ambao yani ni wadogo kwake kiumri. Yani definition ya haraka haraka ya watu ni kwamba anapenda kuwalea, yani kwamba anachukua dogo vidogo vidogo. Ukiwa kama mwanamke na unamuona mwanamke mwenzako kama huyo yupo kwenye chain hiyo ya mahusiano, kwako yani unakuwa unamtafsiri vipi?
Hana akili. Sio mwanamke mwerevu. Sio mwanamke mwenye hekima. Ni mwanamke ambaye anapenda mambo ya kidunia tu, mambo ambayo ni ya leo na kesho. Lakini haangalii future yake, haangalii future ya watoto wake, haangalii future ya reputation yake. Yeye anachoangalia tu ni matakwa yake ya kimwili kwa wakati huo, ambayo hayana maana yoyote. Kwa hiyo mwanamke wa namna hiyo mimi namchukulia ni mtu ambaye yani akili yake ni akili ambayo ni ndogo sana. Yes.
Aggy bwana, naamini wewe ni mtu ambaye unauelewa sana na akili yako iko sawa kabisa. Kwenye engo ya ushauri, yani ya maoni yako ukiwa kama mwanamke, stori ya mahusiano ya Shilole na mwanaume wake aliyeachana naye Romy 3D ambao wamekaa kwa muda mrefu na wakashirikiana kwenye vitu vingi sana. Mmoja kati ya mwigizaji maarufu sana na mkongwe kwenye tasnia Jimmy Mafufu amesema kwamba atasimama kuhakikisha kwamba anaenda hata mahakamani na Romy 3D kwenda kudai wagawane migahawa na mwanadada, kwa sababu wameshiriki pengine hata kwenye mgahawa wa Dodoma alishiriki sana kwenda kusimamia mafundi, shughuli zile za hapa na pale na nini. Mtazamo wako kwenye comment yako kwenye hiki alichokizungumza Jimmy Mafufu, ni kweli katika uhalisia inatakiwa Romy apate chochote kile katika mali ambazo wamezichuma akiwa na Shilole, au ndo hivyo tu mwenda zake ande zake?
Mimi naona Jimmy yuko sawa. Kwa sababu pale unapokuwa katika ndoa na mtu, maana yake mtakapoachana, mali mlizozichuma mkiwa pamoja ni lazima mgawane. Huwezi kukimbia hilo, awe ni mtoto, awe amekuzidi umri, au uwe unamlea, it doesn't matter. What matters is kama mlikuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ni lazima mgawane. Kwa hiyo Romy ana haki ya kudai mali nusu. Zile ambazo kama Shilole sio alinunua, sio gari, sio nini, ile gari inatakiwa iuzwe. Then Romy apate nusu ya pesa ya ile gari. Kama alifungua mgahawa sijui Dodoma, ile mgahawa unatakiwa vile vile Amlipe nusu ya cost ya zile mgahawa, au mgahawa vivyo unuzwe, Romi achukue nusu ya cost. Kama alijenga nyumba akiwa na Romi, basi ile nyumba inatakiwa iuzwe au Shilole alipe nusu ya mali ya zile alizochuma. Kwa hiyo ni haki, ila ni haki ya Romi. Na Romi anatakiwa ang'ang'anie kwa sababu yeye alilelewa, kama sasa hivi ameachwa, maana yake anatakiwa anufaike na kulelewa kule, kwa sababu ndiyo yule dada alichokitaka. Kwa nini ukachukua mtoto mdogo ambaye unajua huwezi mlea, huwezi kaa naye muda mrefu? Maana yake unataka kile ulichokichuma baadaye ugawane na mtu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naungana na Jimmy, naungana na Romi. Romi akienda mahakamani na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo na nitahakikisha Romi anapata haki yake kwa yule dada. Yes.
Nzuri. Sawa. Story ni nyingi sana bwana Aggy, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye umekuwa ukihusishwa sana na story pia kwenye mitandao za mahusiano ya kimapenzi. Umeniambia huwezi kudate na mwanaume ambaye ni mdogo kwako kiumri. Kwa haraka haraka sijui, lakini inawezekana Feisal Salum Feitoto akawa ni mdogo kwako kiumri. Hapa kidogo sasa unanichanganya kwa sababu story iliyopo ni kwamba wewe ulishawahi kudate na Feisal Salum na inawezekana mnaendelea kudate au kweli uko wapi utaniambia, lakini inakuwaje sasa? Kwa sababu inawezekana pengine Feisal ni mdogo kwako kiumri au mnalingana,
Feitoto actually, sitaki kusema we are dating kwa sababu hakuna sehemu yoyote kuna picha yangu au video yangu ambayo inahusisha kwamba mimi na Faisal tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo let's say Feitoto ni rafiki yangu wa karibu, lakini ingekuwa hata tuna mahusiano na nini, basi watu wangeona tuna picha tumekaa kimahaba kama wenzangu wanavyofanya, wanaonyesha. Lakini mimi hakuna picha yoyote, video yoyote, sehemu yoyote ambayo tumekutana mimi na Faisal eti tunakisiana, tunafanya kitu chochote cha kimapenzi, no. Kwa hiyo siwezi kusema Faisal, mimi na Faisal tuko kwenye mahusiano. No.
lakini ni mwanaume ambaye unampenda.
No comment kwenye hilo.
No comment. Hata ule upendo sasa wa kibinadamu wa kawaida, kwamba ni mtu wako ambaye unampenda,
Ni rafiki yangu wa karibu sana, kwa hiyo lazima nimpende. Yeah.
rafiki yako sana.
Yes.
Story ni nyingi sana bwana, kwamba nyie wadada maarufu ambao mpo kwenye tasnia ya uigizaji, mnafanya mziki wa Bongo Flava, huwa mnapenda sana kudate na watu pia maarufu kwa ajili ya kutafuta ile status. Yeah, nimeona pia trending story, nimekwambia Carrymastory ni sehemu ambayo tunapiga zile trending zote. Trending story iliyopo pia sasa hivi ni mahusiano inasemekana kuwa ni mahusiano mapya kati ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, ambao pia wewe unasukuma huko huko kwamba hawa wadada waimbaji hawa Bongo Movie kwa nini wanapenda sana kudate na hawa wachezaji kwa ajili ya kutafuta umaarufu na nini. Hamisa ana date na Stephane Aziz Ki. Aggy amehusishwa kwenye kudate na Feisal Salum. Comment ya wadau na watu ambao wanawafuatilia ni kwamba mnapenda kujipeleka huko kwa wachezaji mpira ili muweze kupata ile trendi na kujiongezea kwenye umaarufu. Kwako una lipi la kutuambia kabla hatujaenda kwa huyu? Yaani kwa upande wako wanao define hivyo kwamba unajishobokesha, yaani tafsiri yao ni kwamba mnajishobokesha kwa wachezaji.
Sasa mimi usinganishe na huyo, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye mimi ninavyomuona, kwa nilichokiona kwenye mitandao, ni mtu ambaye kama anatapatapa vile, kwa sababu ni mtu ambaye watu wameshamshtukia, wasanii, watu wa kawaida, kwamba ni mtu yule ambaye ni anapenda pesa sana. Kwa hiyo sometimes anaweza akawa akikaa na mtu, zamani alikuwa anajibebesha mimba apate mtoto, maana yake atapata pesa kupitia yule mtoto. Lakini this time tayari watu wameshamshtukia, hakuna ambaye yuko tayari kumpa mimba tena. Kwa hiyo kupitia hilo ameona it's better basi aje ajipeleke kwa wachezaji mpira ili maybe anaweza kupata kitu. Lakini kwa upande wangu mimi namuona soko lake lishaisha. Lilishakwisha kwa kweli. Yaani Hamisa alikuwa zamani, this time wanakuja wengine wapya. Yeye muda wake umeshaisha, alafu ameshazeeka, ameshakuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo ni kweli anajishobokesha, na mimi nimeona yani sio mtu ambaye ana value tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa atulie tu, aangalie watoto wake ambao wameshazaa, aangalie familia, atafute pesa kwa njia nyingine. Lakini mimi siwezi kuingia kwenye hilo kwa sababu sijawahi kujishobokesha kwa msanii, kwa mchezaji mpira yoyote yule, hata even msanii. Yeah.
Wenzako Hamisa mara uwanjani kule nini, yani airport mara zote pana, lakini Aggy haonekani akiwa na Feisal kabisa.
Yeah, ndio maana nikasema mimi siwezi kujishobokesha kwa mchezaji mpira kwa sababu kama Faisal, huu ni mwaka wa 3 sasa we are friends. Lakini hakuna picha yangu inaonyesha wakati nimemfuata Kwenye match nimemhug, si nimemshikashika. No, hiyo ni kujiunvalue. Yaani hiyo ni kwamba wewe mwenyewe thamani yako imeshuka sana. Alafu ikizingatia Aziz Ki ana mpenzi wake ambaye anajulikana. Kwa hiyo wewe kwenda pale ina maana wewe huna pa kwenda, unatapatapa tu, huna cha kufanya, huna cha kwenda, huna mahusiano, kila mtu anakukimbia. Ina maana una tatizo, una shida. Si umeelewa? Kwa hiyo kama mimi ningekuwa ni mtu wa kupenda hizo trending au kupenda hizo attention, maana yake mimi ningekuwa na picha zangu na Faisal zipo kila sehemu. Lakini huu ni mwaka wa tatu sasa hivi mimi na Faisal we are friends, lakini tunakutana kila wakati. So tunakutana kila wakati. Lakini siwezi kupiga picha nikasema niweke mitandaoni. No, kuna maisha mengine ya mitandao na kuna maisha mengine ya kawaida. Yeah.
Aggy baby.
Sipendi kupika.
Moja kati ya kitu ambacho nimekikumbuka wakati tunafanya interview, mara kadhaa nimekuwa nikiona comments na watu wakisema kwamba bwana, interview nyingi, picha zako nyingi, unaonekana ukiwa na wigi la aina moja. Finally leo tunafanya interview tukiwa na nywele ambayo iko tofauti sana. Kwanza tuwajibu kwenye hilo la kusema kwamba huwa unavaa wigi moja.
No. Sio kwamba navaa wigi moja. Ni kwamba yule stylist wangu ambaye hata yuko hapa Tanzania, yuko Dubai, aliniambia napendeza nikiwa na look ya nywele fupi. Hiyo ndio alivyoniambia. Kwa hiyo na mimi kama ni stylist namlipa, alafu hayuko Tanzania, mimi kwa nini nisikize wa Tanzania? Watanzania washazoea nywele zao za ajabu ajabu, nywele za Kariakoo za 30,000, za 50,000, za 10,000. Kwa hiyo mimi namlipa stylist wangu hela nyingi. Kwa hiyo akiniambia kwamba unapendeza kwenye look hii, basi na mimi nitakuwa nayo hiyo hiyo. Mpaka pale tamara okay change, nenda kwenye look nyingine ndio nitakapobadilika. Yeah.
Aggy baby, tumezungumza mengi sana ndugu yangu, umeniambia albamu zinakuja mbili.
Yeah.
Yeah, mashabiki zako, watu ambao wanakusupport na nini, una chochote pengine cha kuambia kuhusu kazi yako hiyo ya sanaa, lakini pia upande wako wa pili wa sanaa ya uigizaji ni sehemu ambayo pia tulianza kukuona huko kabla hata ya muziki, lakini pia kama spidi imekuwa ndogo siku hizi.
Yes. Bado still ni mwigizaji, lakini bado Watanzania hawajafika kwenye dau unalotaka. Unajua mimi sifanyi tu uigizaji like kama hobby kama wengine wanavyofanya. Kama kuna mwingine hata akilipwa 10,000 ni sawa tu, mradi ameonekana kwenye TV. Me I'm not like that. Mimi nachoangalia uigizaji ni biashara sasa hivi. Nipate na mimi kitu ambacho nitasema I'm proud, naenda kufanya series lakini nimelipwa hela nzuri ambayo mimi najua sasa hii hela nimeifurahia. Kwa hiyo still bado hawajafika kwenye ile level, kwenye ile kiwango ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo still nitaendelea kuwa mute mpaka pale nitakapofikia katika kiwango ambacho mimi nakitaka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.